Yao.
Na chama cha UDA kiliendesha warsha ya hamasa kote katika kaunti ya Kirinyaga ili kutayarisha marudio ya uchaguzi wa mashinani uliopangwa kufanyika Machi tarehe 7. Zoezi hilo linafuatia uchaguzi uliofanyika takriban mwezi mmoja uliopita, ambapo baadhi ya vituo vya kupiga kura vinasemekana kuwa havikutimiza viwango vilivyohitajika kama vile idadi ya chini ya wapiga kura inayoidhinishwa na vile pia kufuata matakwa ya idadi ya watu kama vile jinsia au umri wa wagombea. Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru alisema kuwa zoezi la uhamasishaji ni uthibitisho kwamba UDA ni chama kinachozingatia watu na ambacho husikiliza na kujibu maoni yao.
We came to sensitize them on how the process will be conducted, when the elections will be done, and which specific positions are open for elections. For these repeat elections, still the registration is ongoing and the deadline is on the 21st of February. We have actually 10 days to go. So we are encouraging those members or aspirants who may wish or have the intention, wale wenye wanataka kuwania hivi viti vya chama mbalimbali wafanye usajili wao na waweze kujiandikisha kama aspirants, so that on the 7th of March when we'll be doing the repeat elections waweze kuchaguliwa na wenye chama.
And this time round tumefanya kurectify. Kitu ya kwanza yenye imefanya turudie ni kwa sababu wananchi wengi walionyesha kwamba hawakuwa na ujumbe ambao ungewasaidia kufanya hii election kwa wakati huo.
So kila mtu huku ametoka ameelimika kwamba ni nani anafaa kukuwa aspirant na anafaa avae akiwa eligible kwa kiti gani. Tunashukuru sana sababu watu wengine hawakuwa wanaelewa nani anavaa kuvai, nani anavaa kuvutia mwingine.
Tunataka wale watu ambao wanajulikana katika sehemu hii. Hivyo basi chama ya UDA imeonelea umuhimu wa kurudia election hizo so that tutapata watu kutoka mashinani ambao watakuwa wanaipeleka agenda ya UDA katika mashinani.